Ile kumbukumbu kama vile neno la Mungu. Neno la Mungu linazidi nyumba, linazidi pesa, kwa sababu ukikufa na wenyewe wakifa mtarudi tena kuonana. Lakini kama haiko hivyo, wewe ukakufa, basi na wewe wakakufa nyuma yako, mtakumbana wapi? Kuzimu. Haleluya. Mtakumbana kuzimu, na huko kuzimu ni kubaya. Kuzimu kisikia sikia ni kubaya, ni kubaya, haiko sehemu mzuri. Amina. Alafu itakuletea shida sana. Kwa hiyo kuna kumbukumbu za mzuri na kumbukumbu za mbaya. Haleluya. Kumbukumbu za mzuri ni nyingi sana. Kama mtu mwenyewe achelewaki kukanisa, hiyo ni kumbukumbu. Hata utakapokuwa umeondoka utasema fulani hakukuwa anachelewa. Hata bafrere wako tu sehemu moja biko na kusema, Kusema bwana ule bwana hachelewaki. Hakuna mtu anamwazia yake kukanisa, unasikia ni kumbukumbu.
Amen, amen.
Ama ule frere ule akipiga enge hivi anapigaka enge mzuri, ni kumbukumbu.
Amen.
Ama akipiga makofi anapiga makofi mpaka kuzidi kila mtu mkanisa, ni kumbukumbu.
Amina.
Ukiondoka tabaki tunakukumbuka.
Amen.
Haleluya. Sura na frere kisha naimbishaka hapa hivi, frere ukiondoka frere tutabaki tunakukumbuka. Ni kumbukumbu nayo. Haleluya. Haleluya. Ile kupiga makofi ni kumbukumbu. Na kuna kumbukumbu mbaya nayo. Sasa kama huko mkanisa auimbi huko tu hivi, hii ni kumbukumbu ya mzuri. Sababu tunasema ule frere alikuwa anapiga makofi hata. Haleluya. Haiko ya mzuri. Ama ule frere ndoo yake hivi kisha iko naonekana hivi hehe. Iko saa mpunga inaanza kuvuna. Kuna dada moya, dada alikuwa anachelewa kule sana kwa assembly. Samahani dada. Haleluya. Na kila mtu alikuwa anamjua si vile. Bino bisimo bunwa mpunga bino dada talamone. Adada lobole umpunga. Mpunga mwana wa tata. Mpunga mwana wa tata. Amina. Siko kumbukumbu za mzuri, ni za mbaya. Ni za madhaifu. Haleluya. Kaa tuko pamoja. Hizi video zinazochukuliwa hapa ni kumbukumbu zitabakia, ni kama picha ambazo tunaweka. Utamuona ndugu Jobe pale kupembe, Frere Jobe ule tulikuwa tunaingia naye. Ni kumbukumbu zote hizo. Si vile Frere Landi? Kumbukumbu zote zile. Haleluya. Amina. Ni kumbukumbu. Kuna kumbukumbu za mzuri na za mubaya. Tuko pamoja mpaka pale. Vimoya ni vya mubaya kabisa. Unapokuwa Mkristo, unaishi na watu vizuri na majirani wazuri, hata ukitoka ukienda kwenye wakonake tena, majirani watabaki wanakusema. Si vile? Kama ulikuwa president wa Bondo hapo, ukakula franga, unafikiri unaacha kumbukumbu ya mzuri? Hata oh, washika kumbukumbu ya mzuri. Tasikia mko na kusema kote ule waovyo sana alikula franga, unaona kumbukumbu ya mbaya. Amina. Haleluya. Ukiwa mlozi, mkiwa familia ya watu, mnawaua mpaka wengine wanakimbia, unafikiri watakusahau? Watabaki wanakukumbuka. Ewa mwenyewe nilimia baba yangu ni fulani. Kumbukumbu mwa mbaya sana. Hivi kwa mfano ukienda Burundi, ukisikia Buyoya, Buyoya unakumbuka nini? Sina kumbuka Ndadaye. Aliua Ndadaye, aliwisha watu si vile. Kumbukumbu nafikiri ni ya mzuri. Ni ya mubaya. Ni ya mubaya. Kuna vitu vibaya. Unaondoka lakini unaacha historia mubaya mu watu.
Na watu hawatakukumbuka kumazuri, watakumbuka kwa yale mabaya yako. Abinga we bwana. Abinga acha totesa manga. Unasikia kumbukumbu za mubaya. Tulikuwa tunaenda kuzika watu kule Afrika. Kama ni mlozi, wanachimba kaburi frere mpaka kula chini chini kabisa. Chimba kaburi. Asisikie yake parapanda. Juu ya nini? Kumbukumbu za mbaya. Mwenye anaacha anafanya, unakutana kukilio watu kuna msema frere, eh? Haleluya. Amina. Huyu mke wa Lutu tunayesoma hapa ambaye aligeuka nguzo ya chumvi. Tunasikia ni kumbukumbu ya mbaya ambayo ametuachia mpaka leo ipo kama kumbukumbu ya mzuri ya mbaya. Walichagua kwenda kuishi Sodoma, yeye na bwana yake Lutu, bakamwacha Ibrahimu kule yulu, kwa sababu kule chini kulikuwa bonde tambarare mkizungu mubasilimu. Akaamua aende kuishi kule, na kule kulikuwa majani ya mzuri ya kulisha mifugo na vitu vingine vya bien kama Marekani. Haleluya. Bakamua waende kuishi kule. Kufika kule mambo yaligeuka. Haleluya. Mambo yakaanza kwenda mubaya. Katika ujumbe unaitwa Kumbukumbu za Mungu zilizojaribiwa na wakati, karatasi yake ya 9. Tuko kwenye kumbukumbu za mubaya 64. Hakuchukua chaguo nzuri kama Sara ambaye alikaa katika nchi kame, ila tu aliweka neno la Mungu moyoni mwake. Wao hawakuchagua chaguo la mzuri, walichagua chaguo la mubaya. Sara alibakia kumilima sehemu ya njala, lakini alikuwa na neno pamoja na Ibrahimu bwana yake. Amina. Inawezekana kuna watu ambao sisi wetu tunatoka Afrika. Afrika na huku wapi kuna maisha mazuri? Si ni huku. Hata mkalalamika lalamika uno tuache kutumwa, lakini bwana ukiangalia afadhali si vile. Yesu kuna kula wenyewe unapenda, si vile ndugu toto. Unafika Walmart unaangalia ungekulaka mizabibu wewe. Hizo grapes zilikuwa zinakula ni matajiri, ungekula mizabibu. Hapo. Amina. Sasa ile kuishi kule Afrika, hata uwe masikini, kuwa masikini si kwamba uko na neno, hapana. Unaweza kuwa masikini na tena mpagani. Sara waliishi mumilima sehemu kame, lakini walikuwa na neno. Haleluya. Ila tu aliweka neno la Mungu moyoni mwake, naye alikuwa mtiifu na wa kupendeza kwa mumewe, kiasi kwamba alimuita Bwana. Amen. Katika hali ya njala, haleluya, na hali za shida, hakunaga probleme sana ya franga na vingine. Kama huko tuna kelele za mingi si ni faranga, eh? Si vile mbona mkubana ndio wenyewe tuko tunaishi hapo kila siku. Yemta ule kupigana na mwanamke kunyumba juu ya franga ziko wapi? Utapigana ziko wapi? Haleluya. Amina. Kule walikuwa vizuri sana muhali hiyo ya umaskini. Na ndio maana unaona sisi tuko mdanger sana huko. Kwa sababu tuko mfranga, tuko mulimwengu wa kuendelea Sodoma na Gomora. Unaona kila kitu Kiko hatari sana. Amina. Sasa wao walikuwa muhali ya haikuwa kama Sodoma na Gomora, lakini walikuwa na unafuu. Leo uko nakosa muda kuikala na mtoto, tu hivi umuulize habari, mnaendelea, hakuna muda. Kwa nini? Kazi unafika unalala, uko bize ajabu. Watoto wenyewe wanafanya mchumba, wao na habari. Haleluya. Unafikiri kwetu vinaweza kuwa vile? Hapana. Na ndio maana unakutana huku watoto wanaharibika sana kuzidi kunyumba. Kaa tuko pamoja pale. Naye alikuwa mtiifu na kupendeza kwa mumewe kiasi kwamba alimuita Bwana. Alikuwa mtiifu kwa bwana yake mpaka alimuita bwana yake Bwana. Bwana maana yake mtawala. Amina. Na ilikuwa wakati gani? Haleluya. Ilikuwa wakati wametengana na Lutu. Amina. Ilikuwa wakati wametoka kwao. Ilikuwa kwamba nyumba yao mlikuwa amani, ndio Mungu akawatembelea. Mungu hawezi kuya mnyumba ambayo kuko kelele. Ibrahimu na Sara walitembelewa na malaika watatu, Mungu akiwemo, kwa sababu alikuwa muamani. Sara alikuwa anamuita bwana yake Bwana, Mungu akaja. Haleluya. Lakini mkiwa mzozo, Mungu haji. Na hapo ndipo Mungu aliposhuka pamoja na malaika wawili na kuwatembelea hemani wakati kuna amani. Amina. Wakati mnyumba mna amani, kila kitu kinawezekana. Lakini bibi Lutu alifanyika wa kilimwengu sana na kuchukuliwa na mambo ya ulimwengu. Basi hilo ni somo la jinsi gani kwetu leo, kwamba tunaweza kuwa wenye nia ya kilimwengu kupita kiasi. Na nina hakika kabisa leo hii ya kwamba kanisa kwa jumla linakuwa na nia ya kilimwengu kupita kiasi. Leo Dimashi ndio inakuwa siku unaona huku manguo iko mingi, utavalia wapi? Apre wewe wapike kokoti wayo kapuni. Manager mwenyewe anakupenda kimpira kia Walmart. Amina, amina. Kwa hiyo manguo iko ndani. Sasa itavaliwa wapi? Si ni kukanisa. Sasa kukanisa ndio inaonekana ndio sehemu ya maonyesho. Yenyewe imetoka kwa mtandao, nani alianza kuinunua? Viatu vya hivi, marushe beze, manini, mameshe, manini, ni wapi? Ni ulimwengu umepita kiasi. Na vinatendeka, wahubiri ndugu zangu wanaviona, hawawezi kukavikemea, wanaona iko sawa. Amina. Haleluya. Ulimwengu unakuwa mwingi, mwingi sana mkanisa. Mwingi sana. Biato ya talo. Biato ya talo. Uko unatembea mpaka wewe wote uko nana mpaka hivi. Unani viatu ya Wakristo kuvala? Apre. Kiatu kenyewe unavala wasikukimbize. Chuka macho uko chini. Amina. Haleluya. Ni ulimwengu uko mwingi sana sana. Na ndio nafanya unaona ukifika kwa wanawake, unafika kwa wanaume, babiana wanaharibika, wasichana wanaharibika. Ni ulimwengu wanaita sema wazungu wana mila, iko bana mapantalo wanasema ni mila za wazungu, si vile?
Talozi banasemaka ni mila za wazungu, si ndio? Nauliza hivi, nasikia wazungu wana hiyo mila moya tu. Ngoja niwaambie mila ya mzuri ya wazungu, niwaambie nayo, niwaambie nayo, mbona baifuate bazungu baweshaki mali. Mnapendana, napenda huyu nipatie na Mbona hiyo nayo apre mune baba kwepa yetu si ni mila ya wazungu
Vaa makanzu.
eh? Mupane kwanza babibi yenu babinti yenu kwa bure, ni mila. Lakini kila mtu leo ni 23,000 25,000. Ba president wanasema mo yebe nani iko nasikia? Alo Mungu ape. Vinaingia huko vinatoka huko. Amina. Lakini ukifika kusuruali anasema ni mila. Hapana. Ile wazungu baada ya kuacha neno la Mungu ndio walianza kuvala vile. Lakini mbele ukiangalia hata filamu yao ya zamani ni makazu na majipe. Sasa leo haiko tena suruali, wanaanza kuvala kapitula. Hiyo nayo ni mila. Haleluya. Amina, amina. Haleluya. Na vijana wanaiga tabia za wazungu. Nilikubana mzungu moya, zile roho za wasukuma, lisikio la tobola, tundu hapa, ingine tundu hapa, angalia uisimwehu. Nilijiuliza koma hii tundu ilipatikana hapa, mimi sijaelewa. Mpaka tundu ionekane hapa frere ya hivi hapa kusikio. Na lisikio linaendelea kuwepo. Hiyo nayo ni mila. Amina. Ni ulimwengu, ni dunia, ni shetani. Kwa jumla linakuwa na nia ya kilimwengu kupita kiasi. Sasa labda Bibi Lutu hakukusudia kufanya hivyo aliposhuka kwenda kule. Alipokuya Bibi Lutu alivyokuja Marekani, nani alikuwa anakuja Marekani kwa mapantalo? Eh? Si mlikuwa na nia za mzuri? Eh? Balitoka kule bamesoma na madiplome ya teoloji, bataenda kuhubiria banani? Bazungu. Bakaleta na makanzu za maombi zibile na ngoma chachule na ngoma za kupiga za kwa wanaenda kwenye ndio ile masali ya asubuhi. Baulize leo bangapi wanaenda kumasali? Wote ngoto chako examen frère. Ba ama sali maule.
Unajua sema ndiyo
Masali iliisha. Nacheza na Marekani wewe.
niliwaambia mwende
Ile madiploma mnakangata kangata pale kwa Benjamin iko wapi?
mkampani.
Oh, niko nasoma masomo ya Colorado. Utabeba wapi? Kajifunze Kiingereza. Wende ukasome English. Bako wapi leo? Biko na madiploma malisansi ya teolojia Biblia. Watabeba wapi? Wende ubiri saa wazungu. Utahubiri mzungu wajua hata Angle. Amina. Amina. Sasa labda Bibi Lutu hakukusudia kufanya hivyo. Aliposhuka kwenda kule aliwazia, nitakuwa tu mstaarabu. Ni sawa kuwa mstaarabu, lakini usichukue tabia za ulimwengu. Ehe. Oh. Marekani, Marekani, Marekani ni hatari huku. Kutana wenyewe usingejua kwamba ningeweza kuvala suruali. Wala mtoto wote kwa kwaya na wala lolo kwa ile la ululu. Bako wapi? Unazo yeye walikuwa naimba makwaya kule. Bako wanavaa masuruali, Viko vinakuwa aibu sana. Wewe unavala nguo ya ndani. Mimi naona mwanamke anakuja na kupiga yake pantalon mle ndani, hakuna mtu mwenye anajua. Ukimuuliza watu shahidi niete, anapandisha vyote. Anapandisha vyote, anafikisha mpaka kikazo chake hapa kile kishipi. Unasema wewe una hata aibu, shusha nguo. Sasa una hata aibu hivi usiku unavula manguo. Ndo anapandisha hivi, ndo anapiga hivi mumfuko. Yana idea. Haleluya. Amina, amina. Mungu atuhurumie sana. Yeye aliwazia tu atakuwa sawa. Lakini nakwambia huku Marekani ni hatari. Huku tuko mkinywa ya shetani hapa. Ukitania wanakumeza. Si vile frère Masudi. Ukitania frère, bibi yako atabaki mjane na wane kwa Marekani. Ndio USA. Haleluya. Amina. Ambapo wanamke wiko naomba namba za wanaume ndio Marekani. Ndio hii. Iko na kuambia wewe mlumia niko wao mwino wose. Bama walikuwa naambia pale kupatu. Obeshile Biblia na wose tona tango tena tabinge vito. Wose waona kabla Mungu. Sasa tota jaribu ingine. Nisitende engei.
Ongeza maneno. Tendela.
Amina. Haleluya. Muko Marekani mnapaswa kufunguka macho, mjue muko wapi. Huku ndo kwenye watu wanatembeaka buchi na hakuna mwenye atamfunga. Ndio hii nchi. Sodoma na Gomora. Haleluya. Haleluya. Aliwazia atakuwa tu sawa. Utakuwa sawa. Huku ni problem. Waadventista wa Sabato ndo nawaambia mwenyewe mjiachie tu. Mimi mashinda. Kuheshimisha Sabato huku friend. Utaiweza? Niko na mama anatumikaka kupadu. Sabato inaanza na saa 11. Jua linaingia. Angali mkampuni. Ingali Sabato tena hivi. Ndiyo yabo kone. Niko na tata yangu msabato. Afre unatocha unaenda kumaranga siketo yake mpaka na saa na dimanche. Utaenda kwa Sabato siku gani? Ndo Marekani. Haleluya. Amina. Nitakuwa tu msarabu. Ni sawa kuwa msarabu, lakini usichukue tabia za ulimwengu. Ukienda nenda kama Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli mwa hii nchi, wende kama vile na wenyewe walikuwa wamepelekwa utumwani mu nchi ya kigeni, wakaambiliwa wao wanakula chakula cha mfalme ili wawe na afya mzuri, bakule hamburger na nyama, bakule na masoda na matopedo ili wawe na mwili ya mzuri mbele ya kuonekana mbele ya mfalme. Maana mfalme alikuwa amewaambia, mnitafutie vijana kama wamao wangapi wa Wayahudi, muwalete huku kwangu wenye hekima, niwalishe bakae na mimi hapa. Bakawachagua hawa akina Danieli. Mfalme akaleta chakula yake ya mfalme yenye nakula, awapatie bo wao wanakula. Bali mwambia hatutakula hivyo, tutakula maharagi na njegere na bugali ya kwetu. Sasa wao wanakuya huko. Wakikusongea bugali upende kula si vile vile. Unapenda mpaka hamburger, pizza. Pizza. Ule mwingine wa huko kwa
Ado. Miros.
Miros, Condox.
Chipaga.
Wakiwasongea bugali hamtaki tena kula bugali. Mtu kanasema there is no food, hakuna chakula, chakula ndio kinayala mnyumba. Amina.
Amen.
Wao walikuwa mbugeni, lakini walikataa kujitwaa kama wao.
Mm.
Haleluya. Waliwaambia sisi tutakula mboga mboga, mtupatie vile vya kwetu tukule. Na wazungu anakuambia hata kwa sababu msiache mila zenu, mnakuja kuiga hizo wazungu hapo. Bibi na bwana mnyumba viko wanakuwa wa boyfriend. Eh? Bibi na bwana, bibi hata uliza bwana yake aseme kuna nini kinachoendelea. Bakienda ku restaurant, kila mtu iko na oda. Hawezi letea aseme upatie bwana ndo alipe. Kila mtu iko na kadi yake. Utakachanga atagaria. Amina.
Amen.
Muwe hange na nchi. Nchi ni hatari sana. Haleluya. Uko na bibi yako anatembea naye, mtu mwingine yuko na mchumbia, anambeba kesho yake. Ndio hii nchi. Muwe kama Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Waliazimu moyoni mwao kwamba hawatajitia najisi hata iweje. Haizuru kama kanisa lote lilirudi nyuma, ni kilichotukia, waliazimu moyoni mwao, nao ni kumbukumbu leo. Leo tunawaita mashujaa kwa sababu walisimama kwa yale ambayo Mungu aliwaambia licha walikuwa mwinchi ya watu. Amen. Nenda uangalie watoto. Mtoto mwenyewe anatoka nyumbani mkambi, kitofu nguo iko naishia hapa hapa. Utawaona dimanche barabara mzuri wanaenda ukanisa, batinge siku ya masomo. Afre wale bana ni omo, ni shida tena, wanavivala mbele ya wazazi yao, kwa sababu mtoto hawezi toka mnyumba mzazi hayupo, lazima watakuwepo mle ndani. Amina. Kuna huyu masuruali wao simubale hata basi suruali zile za mkubwa basi. Mwingine uko nakuwa kama vile ule bukimono.
Kimono.
Amen.
Umakora bu.
Nguo ikiwa mu mikono inalingana hapa hivi. Kanguo ka mtu mnene akikabala kanana kana mubana na mwanafunzi na mwalimu na kocha bote ba malaya bote. Amina. Haleluya. Haleluya. Iweni kama hawa watu walikuwa mwinchi ya kigeni, lakini hawakupoteza kile walichokuwa wameamini. Amen. Haleluya. Kaa tuko pamoja. Haizuru kama kanisa lote lilirudi nyuma, kilichotukia waliazimu moyoni mwao, nao ni kumbukumbu leo. Na Bibi Lutu anasimama kama kumbukumbu. Ndipo wakati Mungu alipompa ujumbe wake wa mwisho wa neema, wakati alipomtuma hao malaika kule chini na kuambia kwamba baada ya saa chache kwamba Sodoma na Gomora itateketezwa. Hata hivyo hangeweza kustahimili wazo la kuacha maisha yake ya kijamii aingie jangwani na kuishi kama Sara alivyokuwa ameishi kule jangwani, na kulazimika kuvaa nguo za kiraia za kawaida za mwanamke wa kawaida. Huyu hakusikia ujumbe wa malaika, bali kuya kumhubiria atoke muyale maisha awe maisha mengine ya mzuri. Ndio anakuwa mnakuwa na sheria za mingi nyie. Mtu obweno kwa tabia ngene hiyo sheria inatoka wapi kwangu? Afre.
Unaweza enda msoko ukanunua simu ya kupasuka, ukaacha simu ya mzuri, ukawa mtu mzima. Eh? Tukubaliane kwanza na hebu tuongee. Unaenda msoko kununua hii kompyuta ya frere, unakutana kompyuta ya kuchanika, alafu na za mzuri ziko pale. Wewe unasema napenda hii ya kuchanika, hii ndio napenda. Tena kuchanika hii ya kupasuka ndio iko na bei kuzidi ile ya mzuri. Hivi wewe uko mzima mkichwa? Kama unaenda nunua suruali ya kuchanika na wache suruali yenyewe haichaniki.
Internet na bashauri.
Mbele si mkununua pantalo ama nguo, tulikuwa tunaiangaliaka hivi, tunaangalia tundu ya tobo ahanu, unafanya nini? Unarudisha. Leo kuna baba mmoja anatumika pale kupalo, anakuwa na miaka nafikiri 50 kwenda 60. Anakuwa mtu wa usafi wa nyama, mnamuonaga kile kibaba kinavala kipantalo kinachanika hapo hapo kio kitundwa hapo kio kitundu. Unataka unatembea na kipantalo. Sasa huyu baba iko mzima mkichwa. Amen, amen. Amen, amen. Watu wale balwaji ni magonjwa kabisa. Haleluya. Yeye huyu alikataa kutoka mu maisha yale kwenda mu maisha mengine. Acha hiyo maisha. Mtu anakuwaka anaonekana. Haleluya.
Ah.
Hata ukishikwa na polisi, ukiona pia kitoko kama kisi mimi na pia kitoko hivi, polisi hawezi kukuogopa. Asema huyu hana problemu huyu. Kisi unavala tu kwanza. Lakini Madrid, Mahereni nakwambia subiri, ile kimsimamisha ikona tu. Bunduki yake ameshaweka amu risasi. Juu ya nini? Uko suspect. Umeshaweka yeye wasiwasi hali yako. Mwonekano wa nje unaweza onyesha kisi wewe uko.
Uko debile mental.
Wewe unaamini mtu mwenye kutoboa masikio na madread, unafikiri mtu yuko mzima mkichwa? Si akili zake ziko vurungu vurungu, kisi nywele ziko hivi, nywele zake ziko wapi? Nywele ziko hivi zinazingana zingana, eh? Manake nini mle ndani ya ubongo mkwani?
Bisa. Bisa frère.
Amina. Ndio na wewe ukiona hiyo ndio unaona ndio modeli. Unagonjwa. Amina. Haleluya.
Amen.
Amina. Nikitembea na wewe tukifika kwa frere, bataza uliza, huyu ni mtoto ya nani? Niko nasikia aibu, sio ni mtoto yangu. Ni mtoto yangu. Kila mtu anapita anajua mimi naanguka tu. Ili nakuila no frere tayari sawa. Ukitembea na mke wako, baki Shalom anasema ataanza kuangalia bibi yako kuanzia kukichwa mpaka kumiguu, na mko mnaongea mko haya. Mliacha watoto wako sawa. Nichi uko naangalia kwa makucha yake kama kuko verni. Eh? Akishaona anaweka weka tayari amesha kupatia mapointi. Unaona hapo ila. Amen. Na pia nasema nikipenda kukujua nionyeshe rafiki yako, nitajua wewe uko nani. Amen, amen. Kaa tuko tunaelewana mpaka pale. Yeye huyu hakutaka kugeuka awe na maisha ya kawaida kama mwanamke wa kawaida. Alitaka kuwa katika anasa. Mumewe alikuwa amekuwa mtu mashuhuri mjini. Yeye aliketi langoni kama hakimu au kama meya wa jiji, naye alitaka anasa hizi, wala asingeweza kuvumilia wazo la kuachana na mambo hayo. Naye alipokuwa akitoka nje ya Pamoja na mumeo. Aliendelea kutazama nyuma akilia na kuhuzunika kwa sababu ilimbidi ayaache apate kujitenga na kifo cha namna hiyo. Walivyotoka tokeni, mwanamke roho haikumpatia kwa sababu aliona anaenda mu maisha ingine yenye yeye hakuzoea.
Ndiyo.
Maisha tena hautajipakala vya kumacho friend. Ukishazoea ule marangi marangi ule wa Fisto pale na ule wa Top Lemon na ule majina majina ule eh?
Naharibika.
Ukiacha tu unaanza kusikia woga. Nungi na buwanji ina mambelo. Sasa hiyo maisha ndio ilikuwa magumu kwa bibi ya Lutu kuacha. Niende tena mwele maisha ya kuvala nijieneze, sitaingiza hewa. Amen.
Amen.
Akasema, akakumbuka, acha niangalie nyuma. Na alivyoangalia nyuma aligeuka nini?
Chumvi.
Nguzo ya chumvi. Maana walikuwa wamemwambia mkitoka mnatoka, mtu anatokaka anatoka.
Amen.
Ukitoka unatoka. Haleluya.
Amen.
Ukitoka unatoka. Ni kama hivi, ukiolewa unaolewa. Ukioa unaoa. Wewe unaoa unatumiana tena mamesaji.
Bye.
Umeoa hujaoa? Haleluya. Naye alipokuwa akitoka nje ya mji pamoja na mumeo, aliendelea kutazama nyuma akilia. Iko analia kwa sababu ameacha yale maisha ambayo alikuwa nayo. Kamata tu vijana wamoya pale. Naona siku hizi mko mnajitahidi kutoa nywele. Umwambie tutakukata hizi nywele, friend. Hizi zangu hazitoki. Mie. Tunapenda uwe mu maisha ya watu wa kawaida. Unasikia mtoto aseme hapana, mie mwache ndio nanyoa mi peke. Hapana, usiende mbali. Tunapenda nywele zako uonekane kama mtu mwenye akili ziko sawa. Mungu akubariki Frere D. Hivi unaonekana pia.
Amen.
Haleluya. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akaendelea kulia na kuhuzunika kwa sababu ilimbidi ayaache apate kujitenga na kifo cha namna hiyo. Yesu alisema, mtu atiaye mkono wake kulima kisha akageuka kuangalia nyuma hafai kulima. Tunapaswa kuwa watu wa aina gani? Mtu atiaye mkono wake kulima na hata asiangalie nyuma, lakini ageuke tu kuangalia nyuma, hafai hata kulima. Lo, tunapaswa kuweka macho na mioyo yetu pamoja. Haizuru watu wengine wanafanya nini, yale kanisa lifanyayo, yale majirani wafanyayo, yale mtu mwingine afanyayo.
Ndiyo.
Weka moyo wako umelenga Kalvari.
Amen.
Achana na wao, waache. Amen. Wewe uko naangalia Kalvari, uko tofauti na wao. Haleluya.
Amen.
Hata usisimame kuangalia nyuma. Hatuna wakati wa kuangalia nyuma. Nyuma tumeacha vya mingi huku. Tumeacha bafiancé, tumeacha ba boyfriend, tumeacha mafuta, tumeacha viatu, tumeacha marafiki wengi huku nyuma huku.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ukianza kuanza kuwaza wale wenye uliachaka zamani, wale wenye ulikuwa unachumbia, ntangoto chewe babu abile na bana. Huko nataka kugeuka nguzo ya chumvi.
Ndiyo.
Omwilondelo bimwene bishishi bashi. Wego bwana chusi basi. Amina. Haleluya.
Baache tafadhali. Kawa tavala mkapitula ubaache. Wewe usiige wao. Wao ni wa ulimwengu mwingine na wako ulimwengu mwingine. Muko na objective mbili tofauti. Basi mwanamke huyu kwa sababu alifanya hivyo, Mungu aliweka kumbukumbu kwa watu wote wanaogeuka kuangalia nyuma, wakisha kumkubali Kristo kama mwokozi wao binafsi. Aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Sasa Mungu akaweka kumbukumbu hiyo stati ngali. Kamata ndege uende kule utaiona chumvi, mke wa Lutu. Mungu aliweka kumbukumbu ibakie pale kwa waamini wenyewe wanaamini Yesu, wanaangalia nyuma, wao wanaangalia pale. Amen. Unapoenda mbele unaenda hata mvita wenyewe wanarudiaka nyuma, wanakufaka na risasi. Newe nyongo, bwana, acha masafuria, utapata zingine huko mbele. Utaenda kumbana na wenyewe, hautakumbana kule, hutaviweza. Ukitoka unatoka. Haleluya, haleluya. Mungu aliweka nguzo ya chumvi kama kumbukumbu ya kukumbuka bibi ya Lutu, kwamba wengine wote wao wanaangalia pale, na amesimama pale. Haleluya. Hadi sababu Mungu atashikilia neno lake. Samani. Naye amesimama pale kama vile kumbukumbu. Amen. Kaa tuko pamoja. Anasimama pale kama kumbukumbu kuonyesha kwamba alichokifanya kilikuwa cha makosa. Napenda na nyinyi mgeuke nguzo ya chumvi. Haleluya. Mkristo ni mgeni. Mkristo ni mwenye kujua baadaye ataondoka hapa. Anaangalia mbali. Na Mungu alimwambia mutoke, mutoke kwa haraka, wanataka kulunguza. Akamwambia napenda nikimbilie Soari. Bakamwambia mutoke, siwezi fanya jambo lolote kabla hamjafanya nini? Hamjatoka. Mungu ni wa mzuri friend. Mungu anakuwa anasubiri mbele ya kukuvuna, hakikishe kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa sababu akikuvuna vile utakiwa kupotea. Anakupatia uvumilivu. Amina. Haleluya. Haleluya. Inaweza kuonekana makondeni yule mwanamke anayesimama pale huko amegeuza kichwa chake. Ukienda kule Israeli kule utakutana hiyo kitu kiko kule. Akaangalia nyuma, naye anatazama nyuma juu ya bega lake la kushoto, kutazama nyuma makondeni, aliangalia hivi. Akageuka nguzo ya chumvi. Kumbukumbu ya mubaya sana. Haleluya. Tunapaswa kuangalia kwa yasiyoonekana. Tuangalie vya mbali, tusiwe tu tunajua tutaishi hapa duniani miaka yote. Hapana. Tunapaswa kuangalia kwa venyewe haviwezi onekana na macho yetu. Nabii anasema katika ujumbe kuangalia kwa yasiyoonekana, karatasi ya 4 na paragrafu ya 20. Naye mwanadamu anachagua kadiri siku zinavyosonga mbele. Tunamwona mwanadamu akiendelea kuwa mbaya zaidi, akiona heri atembee kwa kuona kuliko kwa imani, kwa yasiyoonekana. Na anapofanya hivyo anamnyang'anya mtu wa ndani ambaye ni nafsi, na hiyo ndiyo sehemu ya milele ya Sasa mtu hataishi kwa mkate tu, alisema Bwana, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunapaswa kuishi kwa neno la Mungu kama wageni wa hapa hii dunia. Haleluya. Na utu wa kimwili, huu mwili ambao tunavaa wa mwanadamu ulio wa kutunzwa, sio sababu pekee ya Mungu kumweka duniani, kwa sababu anachofanya na mwili huu haufaidi kidogo, hata hufaidi kidogo sana. Faida ya mwili kwa Mungu ni kidogo. Mungu anadili sana na roho na nafsi kuzidi mwili.
Amina.
Na Biblia anasema benye tunafanyaka Mungu na mwili, kwa sababu mwili hawezi pendeza Mungu. Amen.
Amen.
Ni nafsi yake ndiyo muhimu, ni mtu wa ndani ambaye hakutoka duniani, alitoka mbinguni. Na hiyo ndiyo sehemu ya milele ya mwanadamu. Tunapaswa kujua nafsi zetu baadaye zitaishi wapi.
Haleluya. Amen.
Ikiwa unaishi hapa kwa dunia ni kukulaka ugali, kulaka ugali, kulaka ugali, itafika siku utaondoka, nafsi yako itapotea. Na nafsi ndio ya thamani. Hapa duniani ukiishi miaka mingi 80, lakini katika umilele huu utaishi miaka yenyewe haihesabiliwi. Sasa kati ya mwili na nafsi yapi ya thamani?
Nafsi.
Nafsi ni ya thamani friend.
Amen.
Nafsi yetu ina thamani, maana itaishi miaka mingi. Hivi hivi frere, batu benye bako duniani, kuna mtu mwenye hao watu ni wakidogo, mwenye sijui kama yupo, mwenye alizaliwa kama 1800, tuseme 1890. Hao watu wangali
Walishaga wote.
1890 wangali. Haleluya. Lakini mkumbuke ima 1800 kulikuwa kwa watu duniani. Hao watu yote balishaka bama 1700 balikuwepo, bama 1600 balikuwa, bama 1500 balikuwa, bama 1300 balikuwa. Tunasema sema mu histoire tu Constantino. Haleluya. Unawasikia tu mu histoire. Unasikia sikia watu wa zamani, unafikiri hawakuwa yeko, walikuwa yeko. Sasa hiyo hawa watu yote yote, yani Mungu yuko anaona fyakia fyakia generation na generation. Sasa unaona nafsi yako ni ya thamani sana kuzidi mwili.
Ndiyo.
Uitike ukatae, utaondoka na nafsi yako ndio itadaiwa sana kuzidi mwili. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Leo bama 1920, 1930 nao iko wanaenda wanaishi. Utaona generation ya frere yongwa vile kisi walikuwa naishi mu quartier, awa fulani, awa fulani, awa fulani, awa fulani, ndio wimbo awa awa awa, na yeye ndio kisha anapanda panda anapanda panda anapanda panda, na yeye siku moja na yeye yongwa awa. Generation yao inaishi, kuna ingia wapokea ile si vile nao bana, ndio hivyo, tuko wageni, muelewe hilo. Amina.
Amen.
Na hiyo ndiyo sehemu ya milele ya mwanadamu. Lakini hata hivyo ni ajabu kwamba anajaribu kujitafutia njia yake mwenyewe ya kutoka mwanadamu. Nasi tunaona hivyo katika maandiko kwamba mtu anapojichagulia, anapochagua kutembea katika njia yake mwenyewe na kufanya jinsi anavyotaka, Mungu huachana tu na yeye, Mungu anamhewa.
Amen, amen.
Mungu anapendaka akuongoze, akwambie usikie. Ukijiamulia wewe mwenyewe kutembea vyako, Mungu atakuacha. Hakuna kondoo inakuwa inajiongoza yenyewe, itapotea. Na kondoo ikipotea inakuwa ngumu kujua kunyumba. Ndio maana kondoo inakuwa naomba iwe na mchungaji. Mwanadamu hapaswi Mwenyewe, bali aache nia iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yake. Hatupasi kujiwazia, tunapaswa kuita chochote kinyume na kile alichosema kana kwamba sivyo.
Ndiyo, ndiyo.
Taka kuishi milele, kenye neno linakatala na wewe unakatala,
Amena.
Ndiyo.
Amen.
kenye neno nasema amina na wewe unasema amina, nafsi yako itaishi milele.
Amina. Eh.
Haijalishi macho yetu yanadai kuwa ni nini, hatuishi kulingana na kile tunachoona, tunaishi kwa kile tunachoamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Hapana kile kenye unaona, kile kenye wewe unaamini kwamba hiki ni dhambi, basi
Ah. Eh. Amen.
Ndiyo.
hata anapendeza. Kuna wanawake wanapiga pantalo mpaka anapendeza, neto unafikiri anapendeza,
Tena vizuri.
wanapendeza tena mzuri. Kuna wanawake wanahubiri tena, wanahubiri kuzidi wanaume, tena mzuri sana. Haleluya!
Amen.
Sisi hatuishi kwa kile kenye tunaona, tunaishi kwa kile kenye tunaamini kwamba hii ni sio kweli, hii ni kweli basi.
Amen.
Eh.
Lakini kwa macho ni vya mingi vya mzuri. Amina, amina, amina.
Amen.
Amen.
Siku chache zilizopita nilikuwa nikisikiliza kipindi kwenye redio nikija kwenye shule ya Jumapili, na ulikuwa ni mjadala wa mezani pamoja na matineja huko Louisville. Hapo Louisville nabii anasema kulikuwa mjadala kwenye redio, vijana na wasichana, mada ajabu. Kwa hiyo wanakutanana, walikuwa wanaongelea nini? Mojawapo ya mambo muhimu zaidi ilikuwa ni gani? Ni msichana kumpata mvulana mwenye nywele za mawimbi mawimbi. Ilikuwa mada gisi ya kufanya kama ukiwa msichana, kwa maana unaweza kupata mvulana mwenye nywele za mawimbi mawimbi mkichwa, au mvulana msichana mwenye macho mazuri ya bluu au ya kahawia. Inakuaje upate msichana mwenye macho ya hivi, mwenye anachanika nyanya, mwenye kupendeza, wa bien. Ilikuwa mada iko nasikiliza kwenye redio. Ni msichana kumpata mvulana mwenye nywele za mawimbi mawimbi au mvulana kumsichana mwenye macho mazuri ya bluu au kahawia. Je, hilo lilileta tofauti? Inaonekana kwamba hilo lingekuwa jambo kuu kwa teenager. Hiyo ni Na sio wakati kwa tunachumbia. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu akionyesha baba yake, ye mnyere ni mtiza ulira. Ule mnyere ukayanga. Mnyere aiti mboneka hino. Ase msichana aka kanaonekana hapa hawezi nenepa. Aka kamshipa aka. Baba anatumboka sana. Mwenzangu anaamua kuacha. Amen. Anaangalisha macho. Si vile? Si vile? Hilo inaonekana kwamba hilo limekuwa jambo kuu kwa tineja, lakini hilo silo jambo muhimu zaidi. Jambo muhimu kuliko yote ni kwamba mtafute Mungu wako. Amina, muumba wako kwanza ndio numero 1.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Eh.
Unaweza ukamuoa ukamwacha angali muya. Kuna frere alimuoa sere mkambi, wakafanya harusi. Walifanya naye miezi ngapi? Ule frere alikuwa anaishi Frere. Sere muya. Haleluya. Jambo muhimu kuliko yote ni kwamba mtafute Mungu wako, muumba wako. Usichanganyishe ndoa. Usiende oa asiamini.
Haleluya. Amina. Mbona babiana mwitiki kule? Utalipa, tu vas payer. Utaanza kuhesabiliwa banamuke mbele hapa miezi mingapi? Nono, huyu anakuwa wa pili, wa tatu, wa nne. Kosa yako uliowaka mubaya mke wako wa kwanza. Haleluya. Utalipa. Na kama ukioa ama chochote kinyume na hilo, utalipia katika siku zilizo mbele yako. Lazima ukumbuke kila mara kwa imani, wala si kwa kuona. Mwenye haki ataishi kwa imani, nasi tunatazama yasiyoonekana. Amina. Haleluya. Amina. Unapoishi fikiria ya baadaye. Utakapotoka humu duniani, wewe unapenda uwe nani? Si mnapenda kwenda mbinguni eh? Banani wanapenda kwenda mbinguni sawa vile mie? Apre kuna mwana wa ole frère. Hasa unapoanza kufikiria miaka ya vile frère. Waza tu Mungu wako mbele. Amina. Tumpende Mungu kwanza kwa mioyo yetu yote na akili zetu zote. Siku za hapa duniani ni fupi, nasi tutaacha kumbukumbu ya mzuri hapo kwa dunia kuliko kuacha kumbukumbu mbaya kama ya bibi ya Lutu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tusiache kumbukumbu za mubaya tutakapokuwa tumeondoka. Tuache kumbukumbu za mzuri. Amen. Unapenda kwenda mbinguni? Mwimbaji anasema waonda umone bulamu bwa mwigulu muete isambo na mwami Yesu. Amen.
Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo unataka. Tafuta Yesu akae moyoni, tafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo unataka. Yesu Bwana karibu, ingia, moyo unataka. Yesu Bwana karibu, ingia, moyo unataka. Natafuta Yesu akae moyoni, natafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo unataka. Yesu Bwana karibu, ingia, moyo unataka. Yesu Bwana karibu, ingia, moyo unataka. Yesu Bwana karibu, moyo unataka. Oh Yesu Bwana karibu, moyo unataka. Oh Yesu Bwana karibu, moyo. Yesu Bwana karibu, ingia, moyo.
Amen. Nilikuwa nafuata taarifa za habari, Ikipigwa hautaishi. Utaondoka upende usipende. Mungu atuhurumie sana. Tuangalie maisha ya baadaye. Mungu atuhurumie. Tutainamisha vichwa vyetu. Karibu Yesu Bwana.
Karibu ingia, moyo unataka. Yesu Bwana, karibu ingia, moyo unataka. Yesu Bwana, karibu ingia, moyo. Oh Yesu Bwana, karibu ingia, moyo unataka.
Yesu Bwana,
Karibu ingia, moyo.
Yesu.
Yesu Bwana, karibu ingia, moyo.
Mkulima anailima ataangalia nyuma, haifai kulima. Unapokuwa umetoka unatoka. Waache wa dunia wafanye. Wao ni wa hii dunia, wewe uko wa hii dunia. Hii dunia itapita, lakini wewe angalia kwa miaka ya baadaye. Unataka kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana na Mungu akutie moyo sana. Vita ni vikali, lakini usiige walimwengu juu uko Marekani. Usiishi kama wa Marekani, uishi kama Mkristo ambaye anaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Tutamwalika ndugu Toto asimame aombe Mungu.
Yesu Bwana, karibu ingia, moyo unataka.
Asante Baba, Baba mwenye huruma. Mengi tumelishwa Baba, ni wewe peke yako uliandaa. Kwa uwezo wa mwanadamu haiwezi kufanya hayo yote kama haya. Baba, tunakushukuru kwa kila hali. Baba, utulinde na madhaifu tuliyo nayo. Baba, utuepushe na matatizo tuliyo nayo. Mfalme, hakuna tegemeo lingine isipokuwa ni wewe. Ni kweli ulimwengu umekuja vibaya, tumegubikwa na mambo mabaya.
Ndiyo.
Bila wewe hatuwezi kuyaepuka. Tunaomba ujaze kila mmoja wa malaika aweze kumlinda ili kwa kuepukana na balaa hizo. Kwa watoto wetu, kwa sisi wazazi wote vile vile tuna matatizo.
Ndiyo.
Mtakatifu uliye juu ya mamlaka yote, tunakushukuru kwa kila hali. Kwa kweli unatulinda, unatuepushia majaribu ya kila aina, unatembelea vyombo viliundwa na mkono wa mwanadamu, unaviimarisha. Kwa nguvu zetu sisi hatuwezi. Hivi kuna wengine wako mahospitalini wameshabadilisha majina. Sisi si wazuri kuliko wao, lakini kwa kuwa wewe bado unatukirimia sisi kuwa hai, tunasema asante kwa hiyo Baba.
Amen.
Mfalme mwenye mamlaka ya kila hali, hakuna mfalme awezaye kuzidi wewe, hata wanani, marais wa dunia hii wote wako chini ya uwezo wako. Baba, tunaomba uwezo wako uwe juu yetu sisi watoto wako takatifu. Sasa tunaomba, tunataka kutawanyika, tunaomba ibada yetu ilikuwa vizuri. Mkufunzi wetu Baba, tunashukuru kwa kuwa umemjaza malaika aweze kumfundisha kile ulichokinena. Baba, tunasema Mungu aendelee kumbariki siku zote, aendelee kutulisha mazuri. Baba, ibada yetu imefika kikomo, tunasema asante kwa hilo Baba, katika jina lako mtakatifu, amen.
Unda umone bulamuma.
Waunda omone bulamu bwa mwikulu uitisa mbona Mwami Yesu waunda e mone bulamu uitisa.
Hapa kutoka manyumbani umetuleta kwa gari, tumefika hapa kwa shughuli moja, na hiyo ilikuwa kuja kusikia neno la mchana wa leo. Na neno la mchana wa leo Bwana limetukumbusha habari ya Lutu na mke wake alivyogeuka ile chumvi, ile nguzo ya chumvi pale. Baba, unasema mlimaji anapolima akiangalia nyuma hafai kulima. Nasi tunaangalia mbele, tunapenda kuwa rafiki na wewe, ndio maana tuko hapa. Baba, usituchoke, usituchoke. Sisi tunataka kufanya urafiki na wewe ili tuingie na wewe. Bariki masikio yote yaliyosikia ya leo. Baba, hatupendi vya dunia, tunataka nafsi zetu zitulie katika raha ya milele. Uzima wa milele ni uzima ambao hauna masiku, tutaishi na wewe katika raha ya dunia. Haya tunayoyaona na macho, Baba, yatabaki. Siku hiyo nitakapowekwa kwenye sanduku, nitayaacha yote. Nitaacha mke wangu na watoto, nitakuwa nimeondoka kama nilivyotoka katika tumbo la mama yangu. Kwa hiyo Mungu unatufundisha kwamba nafsi ni ya thamani kuzidi mwili. Kwa hiyo roho yangu tulia, ukae na Bwana. Roho yangu ukae na Bwana milele yote, maana ya hapa duniani ni ya muda mfupi. Asante Bwana, tunataka kuondoka nyumbani, tuondoke katika roho ya kutafakari. Wapi siko vizuri na wewe? Wapi ninakukosea wewe?
Amen.
Wapi nafanana wa dunia? Wapi naongea kama wa dunia? Baba, mkono wako uwe pamoja nasi, tukufuate nyuma hadi siku nyingine utakayoitaka tuweze kutanika hapa. Tunaweka hii ibada ya uponyaji mkononi mwako, tunaamini utaifanikisha, kwa sababu kama Elia wa zamani alisema nimefanya yote kulingana na neno. Kwa hiyo Mungu utatubariki. Kwa hiyo tunataka kuona wagonjwa wakifunguka, wakipona. Asante kwa sababu utayatenda hayo, mengine yote yanasalia mkononi mwako, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tunaondoka na amani ya Yesu.
Ubalanga msenge shile na bobisilo ona ando ibisabile Mwami Yesu alwete. Ona ando ibisabile Mwami Yesu alwete. Ubalanga msenge, ubalanga msenge shile na bobisilo ona ando ibisabile Mwami Yesu. Yo ona ando.
Ibisabile Mwami Yesu awete. Ona ando